Fernandez Barasa wa chama cha ODM ndiye mshindi wa kinyang'anyiro cha ugavana kilichofanyika hapo jana. Barasa alimbwaga mpinzani wake wa karibu Cleopas Malala wa chama cha ANC. Lakini kama Brenda Wanga anavyotuarifu, ushindi wa Barasa pamoja na ule wa Abdulswamad huko Mombasa bado haujaupa mrengo wa Azimio One Kenya nafasi zaidi katika baraza la magavana ikilinganishwa na wenzao wa Kenya Kwanza.
By the laws of Kenya to declare Fernandez Odinga Barasa as duly elected governor of Kakamega.
Ni furaha kubwa katika muungano wa Azimio la Umoja One Kenya baada ya kampeni za muda mrefu. Fernandez Barasa akiibuka mshindi wa kiti cha ugavana huku Kakamega baada ya kuwapiku wenzake sita. Barasa akijizolea jumla ya kura 192,929 dhidi ya kura 159,508 kutoka kwa mpinzani wake mkuu Cleophas Malala wa chama cha ANC ambaye alikubali kushindwa.
But I know the people of Kakamega walikuwa na hamu sana kuchagua gavana wao. And you have demonstrated that by voting overwhelmingly for me as
Na kutakuwa na mshindi na yule ambaye ameshindwa. So sisi tumekubali matokeo.
Yes.
Na tumekubali kama vichwa vyetu viko juu kabisa.
Yes.
Kwa sababu tulifanya kila kitu iwezekanavyo, tulikampeni vizuri na tukahakikisha kwamba tumefanya kila kitu ya kutuwezesha kushinda.
Yes.
Lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu yale ambayo imefanyika imefanyika.
Amen.
Gavana mteule akipongezwa na gavana anayeondoka pamoja na viongozi wengine wa muungano wa Azimio One Kenya ambao walikita kambi katika eneo hilo. Sherehe za ushindi huo zikiendelea katika barabara kadhaa za mji wa Kakamega. Viongozi wa Azimio wakizungumzia mipango yao ya kuhakikisha kuwa kiti hicho ambacho kilikuwa cha Wycliffe Oparanya wa ODM kinasalia katika muungano huo.
Mimi nikaenda kule Malava. Malava kulikuwa na mchezo. Gavana akanipa kazi ya security. Nilihakikisha kazi imefanyika.
Ushindi huo wa Fernandez Barasa na ule wa Abdulswamad Sharif huko Mombasa sasa umefikisha idadi ya magavana wa muungano wa Azimio hadi 23 na wenzao wa Kenya Kwanza wakiwa na 24. Idadi ya magavana katika Kenya Kwanza ikipigwa jeki na kuhama kwa gavana wa Mandera Mohamed Khalif kutoka Azimio, mbali na gavana wa Meru Kawira Mwangaza ambaye alikuwa mgombea huru kujiunga na Kenya Kwanza. Huko Kakamega uchaguzi huo ulikumbwa na madai ya wapiga kura kupewa hongo.
Walileta pesa mingi. Na kweli mlikula, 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 lakini mlikuwa mnajua mahali mtapiga kura.
Gavana mteule wa Kakamega akiahidi kutoa huduma kwa wote bila mapendeleo.
Kwa sababu mpo na imani kwa mimi, na mimi nataka kuhakikishia nitafanya kazi bila ubaguzi. Mimi nitakuwa gavana wa kila mtu.
Viongozi waliokuwepo katika sherehe za ushindi mjini Kakamega wakisema ushindi huo ulikuwa thibitisho tosha kuwa mgombea urais wa Azimio alifanya vyema katika eneo hilo kwenye uchaguzi wa Agosti 9.
Wabunge wengi, tuko na magavana wengi. Sasa tarehe 5 Supreme Court itatupatia rais wetu wa tano, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Muungano wa Azimio One Kenya ulizoa kura nyingi hapa Kakamega katika uchaguzi mkuu. Sasa wafuasi wa gavana mteule na muungano wa Azimio wanasema wanatazama kwa kina vikao vya mahakama ya upeo ili kujua hatma ya mgombea urais wao Raila Odinga. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, katika kaunti ya Kakamega.